Ya mkoa Mbeya na Songwe kwa kuweka mawe kwenye tumbaku. Unaweka mawe ili iwe nini? Unaharibu. Kesho makampuni yote yatakimbia. Watasema maana yake ni kwamba mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Wewe unaweka mawe, unaweka tofali ili kilo ziwe nyingi. Wallahi mkikamata huyo mtu hakuna kumwonea huruma. Tungeweza kuamuru achapwe na viboko, lakini kwa sababu tu sheria iruhusu. Ingekuwa amri yangu ningetoa adhabu kali sana, lakini kwa kuwa sina mamlaka ya kutoa adhabu, wenye mamlaka ni vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya kisheria, endeleeni kuchukua hatua, lakini watu kama hao sio wa kuwavumilia. Tumbaku ikisafiri ikitoka, na niwaambieni hicho chama ambacho kitapokea tumbaku ya namna hiyo, hicho chama tutakifuta, tutafuta. Mtaenda kwenye vyama vingine wanachama, kwa sababu lazima na chama cha msingi muwe makini. Uwezi ukaruhusu tumbaku uweke mawe, yaani kwa sababu kuna bei nzuri watu wanaweka mawe. Na hii imetukuta pia kwenye kakao. Kwenye kakao kule sasa hivi watu wanalala shambani, analinda kakao yake, akiondoka tu kidogo matunda yote watu wameondoka nayo, kisa bei imefika 32,000 kwa kilo moja. Kilo moja 32,000 kakao, ikishuka 25, 20 ngapi, na mwisho 20,000 na kitu. Watu wanalala shambani kulinda kakao zao, na ukishanganya changanya, ukikufika kalinda na unapiga jeredi, utaondoka na shamba. Sasa bei ikiongezeka ni adhabu, bei ikipungua ni changamoto. Ndio maisha tulionayo sasa. Huku bei ya tumbaku tukipandisha, watu wanaweka mawe. Sasa sijui lipi, yani mwananchi unataka lipi? Na wananchi tunawajua, wananchi hawana shida. Mwananchi ambaye anafanya hivyo ni mwananchi asiyejitambua, lakini wananchi wanaojitambua wanachukua ubingwa kila mwaka, na ubingwa wenyewe ni wa kushinda kwenye tumbaku, kufanya vizuri.